Duniani hazijawahi kukanushwa na taasisi yoyote ndani ya nchi na hata nje ya nchi. Sasa najiuliza, kama tulikuwa na mamba mrefu mwenye urefu mkubwa kuliko mamba wote duniani, aliruhusiwaje kuwindwa kwa utaratibu wa kawaida hapa nchini? Waziri na TAWA walikubalije mamba huyu awindwe? Ni je kweli huyu mamba ana thamani sawa na mamba wengine wa kawaida tu ambao unaweza ukatoa kibali akawindwa? Je, nchi yetu haikuwa na matumizi yote na huyo mamba? Mheshimiwa Spika, tumekuwa tukitafuta vivutio vya watalii. Kama tuna mamba mwenye urefu kuliko mamba wote duniani, kwa nini huyo mamba asingewekewa vizimba, tukamjengea vizimba, tukaanza tukajenga kituo pale cha utalii? Leo anaenda kuwindwa mamba huo kwa kibali cha kawaida tu. Na hata TAWA walipotaka kujibu hili swala tarehe 2, kwa taarifa yao tarehe 2 Januari mwaka 2024, walitoa majibu mepesi sana. Wakasema mamba huyo aliwindwa katika kitalu cha Lake Rukwa Jiara kwa kibali namba hicho cha tarehe 12 Agosti mpaka tarehe 19 Disemba, na kwamba mamba huyo alikuwa na urefu huo uliotajwa ambao ni sentimita 493. Mheshimiwa Spika, kama huyu mamba, kwa sababu hawa mamba tunajua pia wanasimamiwa na ile sheria ya Umoja wa Mataifa ya wale viumbe ambao wako kwenye hatari ya kutoweka. Kwa hiyo ina maana kwamba TAWIRI walikuwa wanajua. TAWIRI walikuwa wanajua, na vijana wetu wote walikuwa wanajua kwamba tuna mamba mwenye urefu mkubwa kuliko mamba wote duniani. Sasa huyu mamba aliendaje kuwindwa? Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naona kwamba hizi zilikuwa ni njama baina ya watendaji wetu wasiokuwa waaminifu kula njama kwa ajili ya kulihujumu taifa letu. Sasa kama hayo yamefanyika, naomba hatua kali zichukuliwe, lakini na uchunguzi ufanyike juu ya jambo hili. Jambo la mwisho, nimesikia kengele. Jambo la mwisho Mheshimiwa Spika, ni jambo ambalo limeripotiwa pia na kamati juu ya ubambikizaji wa